Mie mwenzio chizi.
Je, unafahamu kinachoendelea baada ya Saili kumwaga vitumbua vya Mama Muza? Baki na mimi hapa niweze kukufahamisha ama kufanya uchambuzi kwa kina ni kipi ambacho kinaendelea baada ya Saili kumwaga vitumbua vya Mama Muza. Kama ni mara yako kwanza unatazama hii video, nisaidie kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video. Utakuwa umetisha kinoma noma, utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu punde tutakapokuwa tunaachia video mpya hapa kwenye channel yetu. Bwana, hii ni Simulizi Plus na huu ni uchambuzi wa series yetu pendwa kabisa ni kwenda kwa jina la Lamination. Utakuwa umetisha kinoma noma napo subscribe, ukiweka maoni yako hapo chini ya video, utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu punde tutakapokuwa tuna post video mpya kwenye channel yetu ya Simulizi Plus. Nitoa angalizo kwa wewe ambaye unatazama hii video. Bwana, video hii ni maalum kwa ajili ya review, yani maana kwamba ni maalum kwa ajili ya kufanya uchambuzi deep review, yani uchambuzi kwa kina, yani tunakufichulia mambo ambayo huenda hata wewe mwenyewe ulikuwa hujaelewa vizuri kwamba ndo hivi yanavyoenda ama ndo yangekuwa hivi. Sasa tunaona issue ambayo ipo kwa sasa hivi ni vagi kati ya Saili pamoja na Mama Muza, ni muuza vitumbua. Sasa tunakumbuka ile situation ya Saili baada ya kugongana na Mama Muza pale njiani. Sasa hili ni kitu ambacho kilipelekea vitumbua vya Mama Muza viweze kuanguka chini. Sasa baada ya kuanguka chini tunaona vitumbua baada ya kuanguka chini. Sasa kwa upande wa Mama Muza, yeye alichokuwa anakitaka, alikuwa anataka vitumbua vyake. Yaani licha ya vitumbua vyake kuanguka chini, lakini bado tunaona alikuwa anavitaka vitumbua vyake. Sasa anamwambia Saili kwamba yani wewe unajifanya chizi, kwa hiyo nataka vitumbua vyangu. Yani tutoke hapa moja kwa moja tuelekee nyumbani kwenu mpaka kwa mama yako, nataka vitumbua vyangu. Sasa Saili akamwambia kwamba mimi mama yangu hayupo, si unaelewa akili za Saili of course hazijakaa stable, yani ziko lasha lasha hivi. Sasa Saili akamwambia mama yangu hayupo, sasa tunaelekea nyumbani kufanya nini wakati huo mama yangu hayupo? Si kama ni vitumbua vyako basi mimi niko tayari kukupa hela. Sasa tunaona kwa upande wa Mama Muza, yani ilikuwa inaonekana kwamba alikuwa hana shida na hela ya Saili, japokuwa Saili alikuwa amejitolea kutaka kumlipa, lakini kitu ambacho tunaona Mama Muza alikuwa na kifosi, yani alikuwa akimforce Saili waelekee nyumbani kwao. Sasa Saili hichi ni kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa haelewi kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa maana Mama Muza alikuwa ameforce sana Saili waelekee nyumbani kwake, basi waelekee nyumbani kwao. Sasa issue iliyopo hapa ni kwamba issue sio kwamba Mama Muza alikuwa yani vile vitumbua, sio kwamba Saili ameangusha kimakusudi, ila ni kitu ambacho tunaona kwa upande wa Mama Muza amefanya makusudi tu, yani amemwona Saili akamulia timing kwamba akipita hapa basi nitampa kesi, yani nitajifanya kama nitamgonga afu nitaangusha vitumbua. Sasa ndio itakuwa ni njia sahihi ya mimi kupajua ni wapi ambapo ambaye huyu Saili anapoishi. Sasa tunaona kwamba tayari ile ni kitu ambacho kilimpelekea Mama Muza kuweza kumpa kesi ile Saili. Saili. Sasa hichi ni kitu ambacho tunaona kwamba kilikuwa ni sasa tunaona kwamba hichi ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa tayari. Yaani Mama Muza alikuwa amekipanga hichi kitu tayari, kwa maana tumeona alikuwa akimforce sana, yani Saili alikuwa akimforce Saili ili ampeleke nyumbani kwao. Yani issue sio kwamba alikuwa anataka pesa, yani licha ya vitumbua kumwagwa, issue sio kwamba alikuwa anataka pesa ili alipwe kwa fidia kwa hivyo vitu ambavyo vimeweza kumwagika, ila tunaona alikuwa na force sana ni kutaka kupelekwa, yani Saili ampeleke nyumbani kwao. Sasa tunaona kwa Saili hakuwa na noma yoyote, yani alichukulia tu easy easy, yani alichukulia tu simple simple kwamba nataka kupelekwa tu nyumbani. Basi tunaona kwa Saili alijitolea sasa, alijitolea kuweza kumpeleka Mama Muza mpaka nyumbani kwao, akiwa anaamini kwamba huenda akifika kule nyumbani basi anaweza akasolve, anaweza akafanya vyovyote anavyofanya, kwa maana amemwambia Mama Muza kwamba mama yake hayupo, lakini hakusikia. Kwa hiyo Aliona isiwe tabu, yani aliona bora aende naye mwenyewe, kama kuna chochote kitu, yani kuna pesa yoyote ambayo ipo ya akiba basi atampa, kwa maana vile alivyomwaga ni vitumbua na ni vitumbua ambavyo vilikuwa vinauzwa. Kwa hiyo anaweza akafix tu kwa kumpa hela kwa vile vitu ambavyo amekuja kuvimwaga, basi akavilipia na mambo mengine yakaenda. Sasa tunaona kwa Saili hakuwa na noma, lakini njiani, yani kipindi wanaelekea nyumbani, Mama Muza alikuwa anaonyesha sana ni kumwakia Saili, yani alikuwa anaonyesha kumwakia Saili, yani kwa kiasi ambacho ilikuwa ni tofauti kabisa, ni kwamba ina maana kwamba ilikuwa inaonyesha dhahiri kwamba kuna kitu. Sasa hichi ni kitu ambacho kilimfanya ile mama mpita njia ambaye ametokea kumzoea Saili kushtuka, ni kumwambia kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea, mbona mkuku mkuku hivi? Basi tunaona kitu ambacho alikuja kuambiwa, aliambiwa kwamba kamwaga vitumbua vyangu huyu Saili huyu. Kwa hiyo hapa naenda nyumbani kwao. Sasa tunaona sema kwamba kama ni vitumbua, amemwaga vitumbua vyako, mimi niko tayari kuilipa hiyo hela, niko tayari kumlipia. Lakini issue haikuwa hivyo. Yaani Mama Muza yeye alikuwa anahitaji vitumbua vyake, alikuwa anahitaji hela wala nini. Sasa hii ni kesi ambayo naweza nikasema kwamba kwa upande mwingine inakuwa ni ngumu, yani moja kwa moja inaonyesha dhahiri kwamba kuna kitu ambacho Mama Muza alikuwa anakitafuta, ni sio vitumbua vyake wala sio nini. Hichi ni kitu ambacho amekuja kukifanya makusudi tu, yani yeye ana lake jambo ambalo atalifanya, wala sio kawaida kawaida tu hivyo kama unavyofikiri kwamba imekuwa hivyo. Kuna jambo ambalo analifanya yani. Tunaona basi waliongozana moja kwa moja mpaka Saili akafika nyumbani kwao. Sasa Saili baada ya kufika nyumbani kwao, tunaona anafungua mlango ili aingie ndani, kama kuna hela kama kuna chochote kitu ambacho anaweza akamletea Mama Muza, angalau biashara yao ikaishia hapo, yale mambo yakaishia hapo. Lakini kwa upande wa Mama Muza ni tulikuwa tunaona dhahiri kwamba kuna kitu ambacho anakitafuta, yani yeye kwa upande wake pesa haikuwa issue, yani kitu ambacho alikuwa anaangalia, alisema kwamba mimi sitaki pesa yako, nataka vitumbua vyangu. Sasa Saili anashindwa, nataka vitumbua vyako, si nimeangusha vitumbua na kupa hela hii hapa, nilichukua hela. Lakini kwa upande wa Mama Muza ilikuwa tofauti kabisa, kwamba alikuwa hahitaji hela ya Saili. Ni kitu ambacho alikuwa akihitaji vitumbua vyake. Sasa hapo ndipo unasikia kwamba kesi inakuwa ngumu, kwa maana Mama Muza anakataa hela, kwamba anasema kwamba anataka vitumbua. Anataka vitumbua tena. Hatari tupu yani. Baada ya muda kidogo tunaona babu yake na Saili aliingia. Lakini baada ya babu yake na Saili kuingia ile sehemu, tunaona Mama Muza ni alionekana kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Na hii inaonyesha zaidi kwamba babu yake na Saili pamoja na Mama Muza huenda wanaelewana. Yani hichi ni kitu ambacho tunaona kwamba kwa upande wa babu yake na Saili sio mtu wa kawaida. Yani ndio maana alimuona Mama Muza akashtuka kumwangalia sana na akamwambia Saidi kwamba huyu ana shida na vitumbua vyake wala pesa yake, ila kuna kitu ambacho anakitafuta, yani kuna kitu ambacho anakitafuta hapa nyumbani. Sasa tunaona issue inatibuka yani.
'Cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
We are halfway. This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is the long road we crave for, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is the long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway. This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is the long road we crave for, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.